Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa ni mlima Kitonga na hapa tupo katika kilele kabisa cha mlima Kitonga. Kama ambavyo unaona huku naelekea mkoani IRINGA na huku naelekea mkoani Morogoro na Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa leo tukasema sio vibaya tukupitishe kwenye huu mlima Kitonga. Tutakuwa na dakika kadhaa ambazo nataka tukuonyeshe mlima Kitonga uweze kuona. Huu ni miongoni mwa milima ambayo inapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nazungumzia mkoa wa IRINGA, ndipo ambapo mlima Kitonga na ambapo unapatikana. Wengi tumeshazoea kusikia Kitonga na umeshakuwa hata ni msemo unaotumika na watu unapozungumzia kitu ambacho ni mteremko, kwa sababu ni mlima ambao una mteremko mkali sana. Huo mteremko upoje hii leo? Basi mimi nitakuwa na kuonyesha kabisa vizuri kabisa ili uweze kuona. Na kumbuka kabisa kwamba unapofika katika kilele cha mlima Kitonga, kama unaelekea IRINGA hivi, bwana, kuna bonge moja la baridi tayari, hali ya hewa inabadilika, lakini unaambiwa kule chini pia kuna hali nyingine ya tofauti, kwa sababu tayari unakuwa umeshafika chini ya mlima, maana sasa uko tambarare na hali ya joto inaanza kuonekana. Kwa sasa hivi hapa nilipo tayari kuna kaubaridi nasikia, na hivi sasa hivi natamani niingie kwenye gari faster nivae koti ili endelee kuwa vizuri zaidi, lakini nikishafika chini naambiwa tayari kuna joto. Masuala ya jiografia wale wataalamu ndio mnajua kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tuko mlimani, tuko juu, ndio maana kuna baridi kali. Tutakavyomaliza tu mlima, bwana, tunaambiwa kuna bonge la joto. Sasa mimi nisikuchoshe sana, naomba nikutembeze kutoka hapa katika kilele cha mlima. Tutakuwa tunateremka vizuri kabisa na uweze kujionea mlima namna ambavyo upo. Kwa hiyo acha nifunge safari sasa hivi, niingie zangu kwenye gari uendelee kuenjoy na kuona mlima Kitonga ambavyo unaonekana. Nitakuwa nakupa muonekano wote kwa uzuri kabisa, au sio? Haya, mimi na sepa zangu kama ifuatavyo.
Hivyo ndivyo ambavyo tumeumaliza mlima Kitonga, na natumai umejionea namna ambavyo mtu ukiwa unashuka mlima Kitonga unavyoonekana. Sasa hebu toa maoni yako hapo, tuambie kitu gani hasa ambacho umekiona kupitia mlima huu Kitonga. Kumbuka sasa hivi hapa hali imeshabadilika na joto fulani vile imeshaanza kusikika, maana kwa sababu tayari tuko chini ya mlima. Wakati mwingine tutakuwa tunakuonyesha namna ambavyo tunaipanda Kitonga ili uweze kuona muonekano wake pia wakati tunapanda mlima, lakini kwa leo kwa sababu tunaelekea Dar es Salaam tumekuonyesha namna ambavyo tunashuka mlima. Mpaka wakati mwingine, mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kupitia hapa Msasa Online, na tafadhali kuna mambo mengine mengi mazuri ambayo yanakuja. Hii ndio Kitonga. Nafikiri umeona kuna barabara fulani hivi kama ya zege. Bwana, unaambiwa barabara ya zege inatumika kwa sababu ya mlima, lakini pia eneo hili lina maji mengi. Sasa hizi barabara za zege huwa zina uwezo wa kuhimili sana maeneo ambayo yana maji mengi sana. Kwa hiyo ndio maana wameweka barabara ya zege, lakini pia ni mlima ili kupunguza hata ile friction ya magari na malori mengi ambayo yanakuwa yanapita hapa ili kuweza kuzuia ajali. Tunafahamu lami inaweza ikasababisha friction ikawa kubwa zaidi na ajali zikatokea, lakini kwa sababu ni sehemu ambayo imetengenezewa na zege, basi inakuwa rahisi pia hata kwa malori, na ndio maana umeona hata baadhi ya malori yanapanda walau hayapati shida sana, tofauti na ingekuwa ni lami, inawezekana hata ajali zingekuwa nyingi zaidi. Ndio maana ukimaliza tu mlima unakutana na lami ya kawaida na safari zinaendelea, lakini bana tu baada ya mlima pia utakutana na lami kwa kule juu, lakini katikati hapa ni barabara ya zege. Yote hayo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama zaidi na kuzuia ajali na mambo mengine mazuri zaidi katika safari yanafanyika. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, hii hapa ni Msasa Online. Kazi yetu ni kukupa mambo mazuri kutoka kila pande za dunia. Leo hii tulikuwa mlima Kitonga. Kwa hiyo basi mimi ndo hivyo nasema kwa heri, endelea kusubscribe lakini pia ku like na kushare na kucomment mitandao yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine, bye bye.